Ni kazi ya kaka, ni kamari. Haya yote
Haina shida.
Chap chap babu.
Haya, haina shida, tulia.
Ah, kamari ishakuwa ngumu.
Sasa utulie. Nikwambia utulie.
Muda.
Kamari ishakuwa ngumu au vipi?
Muda vipi? Kata. Unachafua ngapi?
Namba 9.
9 mbele.
9 mbele.
Haina shida.
Babu nini hapo?
Dakika
Kamari shilingi ngapi mjomba? Tunamaliza hapo.
Hiyo inaisha hii. Duka yote.
10 10 nyuma.
Mia saba.
7.
Saba kama saba.
10 nyuma.
10 mbele.
Haya. Lakini unajua mbele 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 ndio huku, nyuma huku.
Baba. Hii ni chabu.
Ah, mjeshi.
Dua.
Kama kuna mchezo achezeka hapo mzee.
Leta.
Ah, ngoja mwanangu hapo wenyewe.
Unachukua hela tu.
Muda mali familia. We tula. Kila kitu namaliza. Bila kuchoka hapo wenyewe. Muda mali, kamata box hiyo, kamari box.
Sio unajua.
Zetu hapo.
Sio unajua.
Changa changa.
Muda mali au vipi? Kamari box hiyo baba. Poa, changamka basi kamari box mjomba.
Chanka, chanka.
Wewe vipi? Uone kama kamari box hapo.
Kamari box vipi? Kamari box vipi?
Ah, changa changa tuondoke hapo.
Ile changa zetu wanangu. Changa toto.
Bafu msilete masiala hapa. Hii kamari, hii kamari.
Wewe nini? Masiala kwenye hela.
Fata fata.
So lete masiala.
Masiala kwenye hela.
Wewe vipi? Unachafua ngapi?
Ah, chafua hapo lete 9.
9 mbele.
Yeah.
Na tisa nakufa nyuma.
Ngoja niweke.
Tembea.
Tembea.
Vipi mbona tetema babu?
Unajua na wenyewe kwa.
Oa, kamari si ishaisha hii.
Ndio hivi hapa sasa. Jomba.
Chakula zote au mchawi yeye.
Ah, wewe.
Kamari tulia nini?
Wewe. Wewe.
Wa tisa hujaiona baba. Wewe tisa hujaiona.
Jomba sio.
Tulia, tula, tulia, poa, oa, tula, tula, tula. Tulia, oa, tula, tula. Wewe tisa hujaiona. Tisa hujaiona. Oa, unasemaje? Unasemaje? Ah, unasemaje? Wewe unasemaje? Sasa mnasemaje?
wapo nakuja kwa shari, kwa shari, kwa shari. Haya yote
Unajua mwana, tangu umenikubalia, yani nakwambia uje nyumbani haufiki, yani mizunguko mingi, sielewi una tatizo gani.
Sasa naenda shule.
Shule yenyewe ina weekend ujue. Shule yenyewe ina weekend, yani fanya hata siku moja nini uje nyumbani fresh, lakini tangu nakuelekeza mazingira haya, yani umenikubalia na huu mwezi unakata kila siku unakuja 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 unakuja. Vipi?
Nakuwa na kazi nyumbani.
Punguza kazi, unajua kazi haziishi. Punguza kazi, kazi haziishi, kazi zipo tu, na hapo itakuwa hamna kitu ambacho umefanya kunikubalia yani. Sasa umenikubalia ili iweje wakati unanizungusha zungusha?
Hamna, nakuwa na kazi nyumbani na nikimwambia dada natoka naenda kwa rafiki yangu, yani anikubali. Anasema rafiki gani huyo, rafiki gani?
So
Samina.
asikiliza sasa, sio kila kitu uage nyumbani, unaona. Na kwenye hili hapa huwezi ukaaga, yani wewe fanya tu kama unatoroka mara moja, one time unakuja yani. Yeah.
Sawa, nimekuelewa, lakini sina kinga yoyote mwilini mwangu.
Sawa, kama ni hivyo basi hata mimi mwenyewe nimekuelewa. Kwa hiyo hapo cha kufanya sasa inabidi usije mtaani moja kwa moja kwa sababu ni kimeo. Kwa hiyo utanikuta pale kwa mshikaji.
Sawa.
Haya poa.
Ah, upepo unapopiga huu na nilivyo miss kushuka bondeni.
Kufanya nini?
Hujui?
Sasa nini wakati hapa tumekaa huko ndani huko unaenda kufanya nini sasa hivi?
Ehe, alafu kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Hivi kuna ile godoro na kitanda viko wapi?
Vile vitu kuna rafiki yangu alifika hapo siku moja akanielekeza matatizo yake, akasema nimwazimishe, mimi nikamwazima.
Lini? Kwa sababu leo na kama siku ya tatu hivi sivioni hivyo vitu. Hapo tungepata
Hoji hapa.
Karibu.
Asante. Habari zenu?
Safi, mambo.
safi.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu ukae.
Haya, asante. Mimi hata sijaja kuchelewa hapa. Shoga yangu, mimi nimekuja hapa na shida
Shida gani tena?
kuhusu kile kitanda na godoro ambao uliniazima.
Hivyo vitu vimefanyaje tena rafiki yangu?
Yaani narudi kwenye mihangaiko yangu, nafika nyumbani vile vitu sivikuti. Yaani kwa kifupi vishachukuliwa, kashaenda kuuza mume wangu.
Ngoja kwanza. Yaani hivyo kitanda na godoro ambavyo nimemvulizia hapa mke wangu.
Ndiyo, ndo hivyo, maana huyu ndo rafiki yangu ambaye niloka mwazimu.
Sasa unaona matatizo ya kuazimisha vitu bila kujadiliana. Kwa hiyo wewe mumeo akifika akikuta vitu ndani anachukua tu anauza bila kujua ni vya nani au vya nani.
Yaani sio kwamba anachukua tu anauza, hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Ndio maana nikaja tu nianze kutanguliza samani. Kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuja kuwazima vile vitu nikaenda navyo kukaa navyo ndani kwangu, sikutegemea kama yeye ataenda atavichukua akaenda kuuza, maana nilishamwambia kwamba vile vitu nimeazima tu kwa shoga yangu tujishikize kwa siku mbili tatu, tunatafuta vya kwetu. Lakini nashangaa nimerudi kwenye mihangaiko yangu nakuta vile vitu vishauzwa.
Kwa nini mumeo ni nani?
Mume wangu mimi anaitwa Moto, ana tumbo tumbo fulani.
Aha. Nishamkumbuka.
Sijui kaenda kufanyaje, mimi hata sielewi yani.
Sasa shamsikiliza, mimi nimekuelewa. Kwa vile nimemjua mtu mwenyewe, anisumbui, namaliza mwenyewe.
Da, nitashukuru sana shemeji yangu, asante.
Usipate shida.
Aya basi ngoja niwaacheni.
Ah, poa, karibu.
Ah, safari njema.
Ah.
Waje na yule. Wayo yule tukutane pana ni yako yule.
Yule rafiki yangu.
Rafiki yako?
Rafiki yako?
Ndio.
Maniga rafiki yako unasimama naye hivi kabisa mwanangu eti unakuwa romantic kabisa unang'ata lips rafiki yangu, yule rafiki yako gani yule?
Unamuelewa. Afu tena rafiki yake mtoto wa kiume na kike. Afu kamshika shika kabisa kama namna gani vipi mambo nazingua mtu.
Yule rafiki yako unang'ata lips afu unasema kwamba yule rafiki yako shamba wewe.
Ngoja tulia. Tulia tuone.
Wa yule mwenyewe si mdogo wetu.
Unajua hapa afu toa na hiyo hapo hiyo.
Unaelewa? Atoa hiyo.
Toa hiyo hapo yenyewe mauzo hiyo toa mchumba wewe mbona zingua first kabla hujafanya mambo huko. Wewe nini?
Wa sema nini? Wa mimi naitaka hiyo hapa nitolee.
Pata yenyewe si mahali hiyo.
Hii nitolee babu. Wa haunielewi au shida nini?
Wewe mbona sasa unaongea sana wewe toa sasa.
Nitolee basi hapo. Chapu.
Toa. Acha hii
Ai.
Brother. Brother, nimepolwa brother. Nimepolwa brother.
Umepolwa nini?
Nimepolwa t-shirt, simu, viatu, wamechukua kila kitu pale.
Tatizo ni nini mpaka unapolwa mdogo wangu?
Sijui tatizo, mimi niwakuta tu washikaji pale wamesimama.
Ah, lazima kutakuwa na tatizo. Nini tatizo?
Mimi sijui sasa tatizo ni nini.
Fanya matukio nani kafanya nani?
Ni Maniga pale na mwenzie Malaba.
Hey! Hapo kaka umeatimba yani miongoni mwa ai.
Brother, nisaidie tu tukachukue vitu vyangu.
Inuka, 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 inuka mjomba.
Brother.
Inuka, sihitaji maelezo, tutazungumza ndani.
Vitu vyangu brother.
Huyo Malaba ulomtaja hapa na huyo Maniga ni watu hawaeleweki hovyo. Umeatimba nini mdogo wangu? Tatizo liko wapi?
Poa. Mimi anachana mwanangu nyuma ifikia 6, si ndio eh? Si ndio? Hiyo. Sikia. Okay, 3 mara 2 jibu lake sita. Demu nampenda la kumweleza na sita.
La kwanza ilipofika miaka 6 kuna rafiki kibao wanafika paka 6 na makonde na kitambo tuliambiaga sita na dondoka bushi nenda mcheki mama sita wewe ni mlevi na malize keti Wae malume
Tulia basi. Nani nini? Ah, unaniweza, unaniweza. Wewe vipi babu? Sita. Wewe yule anataka kujivua ujue.
dondoka bushi nenda mcheki mama sita wewe ni mlevi la malize keti sita hata webalia vipo za misazi kwa buku sita kuna kaburi kibao hazifiki futi sita na mtu analala futi 5 katuleta sita kila mtu.
Hivi brother, una akili gani au wazo gani juu ya kitendo alichomfanyia ndugu yetu jana kuhusu Maniga na Maraba kumnyang'anya ndugu yetu viatu na kifupi kumpola simu sijui na vitu vyake vyote, yule Maniga na Maraba?
Ah, hamna shida. Maniga na Maraba, Maniga na Maraba, sisikiki au imekuwaje? Na wahitaji wala hata dakika 5 nizungumze na nyinyi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Heri kabisa.
Oh, alhabib.
Karibu.
Heri.
Alhamdulillah.
Heri kabisa. Na mwalimu.
Hivi brother, kawaida?
Heri.
Heri kabisa.
Jambo mimi hapa.
Maniga, Maraba. Nimewaita ndugu zanguni tuweze kuzungumza hata dakika 5.
Haina shida.
Kuna jambo limetokea jana, kwa kweli limehuzunisha sana, na sikutegemea kama lingetokea upande wenu. Kuna mdogo wangu pale nimefanyia kitu ambacho hakistahili kabisa katika ulimwengu wa sasa.
Shehe, mdogo wako yupi huyo? Au
Siwezi kuwalaumu kwa sababu nyinyi ni vijana, mnaweza mkafanya matukio na mkasahau muda huo huo, siwalaumu. Lakini kumbukeni tu, jana hakuna mtu ambaye mmempola simu, mmempola t-shirt, mmempola, yani mmefanya vitu ambavyo ni vya ajabu kabisa. Hebu jaribu kumbukeni kidogo. Wote hapa tuelekezane. Msinifiche jambo bwana.
unajua shehe yangu, nimekuuliza kwamba yule ni ndugu yako kwa sababu nilikuwa na maana ya kwamba yani kwa jinsi tunavyokufahamu wewe kimazingira yako, wewe ni shehe mkubwa, sawa, unajulikana, na ndio maana hata sisi tulipokujia kwa kweli kwamba ni tumepoa, sawa, kwa sababu tunakuheshimu.
Ndio. Kwanza nishukuru hilo.
Ila sasa kinachonishangaza inakuwaje kwamba wewe ni shehe alafu ndugu yako anajiingiza kwenye makundi ya kamari?
Ala. Mdogo wangu mimi namfahamu vizuri sana. Hawezi kufanya mambo ya ajabu kama hayo.
Sasa shehe,
Kama kuna jambo amewakosea, sawa, mumsamee kuanzia hapo, sawa. Na vile vitu ambavyo mmemchukulia yule, nilikuwa naomba tu mrejeshe.
hakuna tatizo shehe wangu.
Vile hatujamchukulia, ametuuzia kaliwa kwenye kamali kule.
Vile katuuzia, kaliwa kwenye kamari akatuuzia.
Wewe mwite ndugu yako kwenda kamuulize vizuri je.
Basi sawa, ngoja nikazungumza naye vizuri.
Wewe kazungumza naye vizuri tu.
Ngoja nikazungumze vizuri, lakini mzingatie haya ambayo nimekuambia ni machache, huenda anaweza kabadilisha mwelekeo wa maisha yenu.
Akazi ya kaka.